Wa Mau Mau kutoka katika kaunti ndogo ya Bahati, kaunti ya Nakuru, wanasema Kenya itajutia kutekeleza wapiganaji uhuru, wakisema hawajatambuliwa kuwa watu waliopigania uhuru wa nchi, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine.
Akizungumza wakati wa mazishi ya Jeremiah Mucheru, mpigania uhuru wa Mau Mau ambaye alizikwa katika shamba lake la Wanyororo katika kaunti ndogo ya Bahati huko Nakuru, James Kago, pia gwiji wa vita vya Mau Mau, alielezea kukerwa kwake na jinsi nchi inavyowatendea watu wa tabaka lake.
Tulikuwa tukipigania uhuru na mashamba. Uhuru tulipata kutoka kwa Waingereza, mashamba tukayapata, lakini hayakutufaidi. Imekuwa na wale watu ambao imekuwa na home guards, call it, wale watu ambao hawakupigania nchi hii.
Kulingana na wanawe mkongwe huyo, wapigania uhuru wanapaswa kutambuliwa pamoja na wale ambao wamechangia katika nyanja mbalimbali kuboresha maisha ya watu, kwani wengi wanazidi kuhangaika kwa umaskini.
Na ningesema kitu kimoja, serikali zetu zimekuwa zikifanya, zinaleta juu wale ambao waliaga wakiwa kwa msitu, wale ambao walimalizia vita na wakaendelea kazi mbele na kazi ya kusaidia wananchi hawasaidiki chochote. Niseme baba yangu hata pesa yenye inapeagwa wazee hakupata hata ndururu. I would appeal to the government because my father was not recognized as a hero while others were being rewarded. I would just appeal to the government to recognize the remaining heroes, especially those ones who fought for our freedom.
Walitoa wito kwa serikali kutenga fedha ndani ya mfuko wa matumizi ya serikali ambayo itashughulikia ustawi wa wapigania uhuru na familia zao.
They are the senior citizens of the country and they are suffering at home. They become sick, they don't get medication, they cannot afford to go to the hospital. For me, I would appeal to the government to have a kind of a free treatment to these people.
Chichi Josephine, TV47.